Roho mbaya haisongi ugali, achana nayo. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. 1. Umepewa heshima ya kusimamia ugawaji wa chakula kwenye sherehe. Lakini unavoumia sasa, mgawaji akigawa nyama nyingi utadhani umechinjwa wewe. Unatamani watu wale mifupa iziifu ni fisi, kumbe ndio waliotoa michango ya hiyo sherehe. Halafu baada ya sherehe unapeleka chakula chote nyumbani, unabeba hadi Grand Malta na juisi na bia na soda, umeweka kwenye chupa za maji. Na wakati kuna watu wameondoka hawajanywa. Mtumishi unafanya hayo? Huo ni ushamba. Achana nao. Hiyo ni roho mbaya inakuaibisha bure. 2. Serikali imetangaza watu waunganishiwe umeme kwa shilingi 27,000 tu badala ya 300,000. Lakini mnavoumia sasa utadhani TANESCO ni yenu. Ajabu kweli. Yaani mnavowazungusha watu utadhani mmekuwa makinikia. Sikilizeni. Cheo ni dhamana. Kuna watu walikuwa kama nyie leo wako mtaani wanakimbiza mbwa tu. Hata nyie ipo siku, time will tell. Uzuri hata uwe unajua kukata kiuno kiasi gani. Mwisho wa ngoma lazima ushuke jukwani. 3. Mtu anarusha katangazo kake kwenye group lenu la WhatsApp. Walau apate za kubadilishia mboga, wewe unanuna. Utadhani WhatsApp ni ya baba yako. Yaani ungekuwa admin ungeshamleftisha kabisa. Roho mbaya bwana. Unatamani alipie matangazo na wakati akirusha jumbe za kuelimisha hujafikiria hata kumlipa. Halafu mtu mwenyewe unayemchukia humjui. Waha wanasema hiyo ni nzigo. Namba 4. Mtu anaperform vizuri kazini, unamfanyia zengwe, anafukuzwa kazi. Anateseka na familia yake, maana alitegemea kuishi kwa mshahara akiukosa ni kifo. Wewe unafurahia mateso yake. Huu ni ujinga kwa sababu akifukuzwa kazi mshahara wake hupewi wewe. Sasa sijui umepata nini? Roho ya nyoka bwana. Hivi unajua roho ya nyoka? Nyoka anamgonga nyati na wakati hawezi kumla. Sio poa. Usirudie basi kuwafanya wenzako hivyo. Namba 5. Anakuja mzungu na miradi ya maendeleo. Anapanga kuwalipa kila kibarua shilingi 50,000 kwa siku. Unamwambia hiyo pesa ni nyingi sana. Wakipata kazi hazitakwenda. Wataenda kulewa. Unashauri wapewe bukuteni tu na kweli mzungu anakusikiliza. Vibarua wanakosa pesa kwa ajili yako, halafu ukiwa nao unajifanya wewe ni mtu wao. Shame on you, snitch mkubwa wewe. Yaani pesa ya mzungu kuliwa na Waafrika wenzako ambao babu zao ndio walizitafuta enzi za utumwa. Unaona nongwa bure kabisa. Namba 6. Binti mmoja alifungua mgahawa Ubungo, wateja wote wakahamia kwake kwa sababu ya umaridadi wake katika kupika na kupakua. Jirani yake alipoona hapati wateja kasambaza uongo kwamba binti anapikia maji ya maiti. Wateja wote wakakimbia. Roho mbaya ikampa hasara binti wa watu. Roho mbaya bwana. Umefungua biashara ya chakula. Watoto wako wanashinda hapo wanalia na kamasi zimezagaa kuanzia puani hadi mdomoni, zikiwaburudisha nzi. Halafu nategemea wateja hau. Sikiliza. Ukitaka nzi wasikufuate acha kula vilivyooza. Namba 7. Watoto ni wako lakini unawalisha mifupa. Uliwazawa nini sasa? Yaani mkeo akipika kuku unataka kula kuku wote kama mwewe? Sasa kama unakula kwanza mapaja, firigisi, kidari na shingo, halafu watoto wako wanakula vipapatio, miguu, kichwa na utumbo, una tofauti gani na mwewe? Ukiulizwa kwa nini wanao wanakula miguu, unasema waache kudharau miguu ya kuku maana ndio inabeba nyama. Sikiliza, tunza watoto wako vizuri, maana hao ndio watachagua uzikwe wapi. Namba 8. Mnakaribishwa kwenye kikao na wafanyakazi wenzako, Halafu nampiga biti mgawa posho ya nauli kwamba huwezi kupewa nauli sawa na wakata majani, kwa hiyo wapunguziwe. Yaani wewe kisa ni bosi, basi watumishi wako wapate kidogo. Hivi wakipata sawa na wewe utapungukiwa nini? Msomi mzima unafanya hayo hovyo kabisa. Namba 9. Anakuja bosi mpya ofisini kwenu. Unamkaribisha kwa kuwapondea wenzako na bosi kwa sababu ni wale wale na kuamini na kuwaumiza innocents. Haya maupuuzi yapo sana huko ofisini. Yaani ukilala umeliwa. Ukizubaa utakuta umehamishiwa kibondo mahali palipoungua mpini shoka likabaki. Ukinyanyuka wameroga. Lo, sikiliza. Maisha mazuri yanawezekana bila kuwaumiza wenzako. Kikubwa acha roho mbaya, pambana na hali yako na sagodi atakuona. Namba 10. Hata wewe dada wa kazi, kisa mother house na kutesa, ndio uwapige watoto wake hadi waue. Na kuuliza wewe ndio. Kisa huyo mama anakunyima chakula ndio walishe mikojo yako. Hii ni roho mbaya sana. Lakini na wewe mama unapomtesa huyo binti amekuwa mke mwenza. Mtaani unaonekana super mama, kumbe hovyo tu. Roho mbaya hadi midomo imechongoka sababu ya kumsonya binti wa watu. Namba 11. Jokate Mwegelo anakwambia maji ya ugali hayaonjwi. Lo! Jamani, kila kitabu cha ukombozi wa fikra tayari kimechapwa na kiko mtaani. Unaweza kujipatia nakala yako kutoka City Max Bookshop ya mjini Iringa kwa shilingi bukuteni tu. Au piga simu namba 0753 69 09 07 utumiwe popote ulipo pale duniani. Ukitaka soft copy mpigie Denis Mpagaze kwa 0753 66 5484. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, Muhenga wa karne 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Safirisha mzigo na Free Look.
Unasema?
Nasema hivi, kwa huduma zote za usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kuja Tanzania, watumie kampuni ya Free Look. Kuna sababu nyingi sana ya kwa nini uitumie Free Look katika mahitaji yako ya usafirishaji. Kwanza ni kwa sababu gharama zao ni nafuu, na pili, wanakusafirishia mzigo wako kwa uaminifu mkubwa. Ndiyo, wanasafirisha mizigo kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Ujerumani, Ubelgiji, Holland, Australia na kwingineko popote pale duniani kuja nchi zote za Afrika Mashariki ikiwemo nyumbani Tanzania. Ikiwa unahitaji huduma ya kusafirishiwa vipuri vyote vya magari kama BMW, Mercedes-Benz, Audi, Opel, Land Rover, Volvo na kadhalika, au pengine kuagiza vifaa na mashine zote za ujenzi, mashine za kuchimbia visima kama driller, roller na bulldozer, fika tu Free Look au wapigie kwa namba 0766833366 au 0672000142 au WhatsApp namba alama ya kujumlisha 491521356912 9. Unaweza kuwapata kwenye peji zao za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @FreeLook.
Free Look, tunakusubiri kukuhudumia.